ODM tawe, ODM tawe, na tunaenda na si tafadhali.
Naam.
Ile mdomo unakuwa nayo ati sijui Raila Raila. Raila bado ni kingpin. Kingpin ya wapi? Raila sasa hata.
Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nilikuambia kwamba Raila Amolo Odinga kumwambia William Samoei Ruto kwamba hatamsupport mwaka wa 2027 haimaanishi kwamba wafuasi wote ambao wamekuwa wa Raila Amolo Odinga watamsupport William Samoei Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Nilikwambia kwamba Raila Odinga ndio anaweza akakubali kumuunga mkono William Samoei Ruto vile Uhuru Kenyatta alikubali kumuunga mkono Raila Odinga, lakini haikumaanisha kwamba watu ambao walikuwa wanamsupport Uhuru Kenyatta walimpigia kura Raila Amolo Odinga. Walimdisappoint kabisa, kwa sababu kura ya Raila Odinga ni moja, na akisema kwamba atamsupport William Samoei Ruto anaweza akasema hivyo, lakini watu wake wakakataa kumsupport William Samoei Ruto, haswa kama kutakuwa na wapinzani wa William Ruto kama mtu kama Kalonzo Musyoka, mtu kama Fred Matiang'i, wanaweza wakaamua badala ya kumsupport Raila Odinga na William Ruto waweze kupigia kura Dr. Fred Matiang'i ama Kalonzo Musyoka ama Rigathi Gachagua ama Edwin Sifuna ama Natembeya ama mtu yeyote ambaye atasimama kama president kuweza kushindana na Rais William Samoei Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Nataka kwanza utazame hii video ndio ujue ni kwa nini nazungumza hivyo, mtazamaji wangu. Hawa ni watu wa kutoka upande wa Nyanza region na wanasema kwamba mambo ya two term ni scam.
Badilika. Mimi nakuja hapo Siaya County na titapambana na huyu mzee. Kwanza amechoka. Amechoka. Najua by 2027 Oburu hatakuwa able hata kusimama. Na mimi nitachukua hiyo kiti, hata kuna stress. Lazima tuangalieni mbele. Hii mambo ya two term, ndugu zanguni. Hii mambo ya two term, unajua sisi kama wanabunge hizi vitu zinaonwa mbali sana. Na kama una debate hapa, debate with facts, kuwa informed. Kwa nini hutaki Ruto? Sema kwa nini hutaki Ruto. Kwa nini una support Ruto? Sema the reason why una support Ruto.
Tuna support tu na vitu mingi.
Tunaitwa almost, nyamaza tu. Nyamaza tu.
Nikuhesabie ngapi?
Uliitwa Kobina ukashindwa kusema.
Nikuhesabie ngapi? Ah, nikuhesabie ngapi?
So wacha mimi niseme. So mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia Wakenya the reason why Ruto is a one term president. Ruto is a one term president kwa sababu the following reasons. Ametuletea SHA akatoa NHIF. Time ya Uhuru Kenyatta NHIF ilikuwa inakava kila mtu. Lakini saa hii unapata SHA, SHA ni kitu yenye watu wameregister wengi sana, lakini watu wenye wanakuwa treated kwa hiyo SHA ni watu wachache sana kwa Kenya mzima. Ruto jana alikuwa anajisifu sana ya kwamba watu wameregister SHA ni 25 million na watu waliregister NHIF ni 7 million. So anaona eti SHA iko na manamba sana. Mimi nataka kukuambia hivi, nani Omosh, nyamazeni niongee tu mnaongea. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Ruto is a one term. Usiseme Ruto two term na Ruto ni president mwenye analindwa na katiba. Wewe angalia venye unaweza badilisha maisha yako na maisha ya kwenyu. Usikuwe kama samaki yenye imekufa yenye hata umbwa haiwezi kula. Una support tu mtu blindly. Eti una support mtu eti Raila ana support Ruto. Una support eti baba kuna Ruto. My friend, ulizaliwa sasa ukipimwa damu yako na damu ya Raila Amolo Odinga ni vitu mbili tofauti. Babako ni ule mwenye amekuzaa nyumbani, huyo ndio babako mwenye unafaa kuabudu. Na then mtu kuabudu tena ni Mungu. Mungu mwenye alituzaa, tulitoka huko juu. Hakuna mtu mwenye anajua venye alizaliwa hapa, lakini ulistuka umezaliwa. Kuna wazazi wana regret kuzaa watu wengine, ana regret sana. Yaani mzazi anakuja anaangalia TikTok, unasema Ruto two term, yeye anakufa huko, health sector ni mbaya. Yeye anakufa huko SHA ana register na 2, 300 na haifanyi kazi. Then wewe Ruto two term, two term. Lazima muangalie mbele na tufocus kama mayouth. Ruto is a one term. Kuna mayouth hapa walilia hapa kwa hii bunge ya kwamba ma relatives zao walipatikana Kware. Hiyo watu wamesahau. Ojwang Albert ametolewa hapa Homa Bay. Kutolewa Homa Bay tena kufa kwa custody. Aje watu wamesahau. Langat Eliud saa hii ako free. Ako kazi. Wale wenye walitumwa kushika Albert ni sasa wanabeba msalaba yenye sio yao. Wewe uko hapa unasema Ruto two term. Ruto is a one term president. Mimi sita follow mtu blindly.
Eti na follow Ruto kwa sababu Raila na follow Ruto. Raila is not my father bwana. Hata sasa nikiwa mgonjwa hawezi nishughulikia. Sasa hii chochote nifanyikie Raila hawezi nishughulikia. Sasa hii ukuwe na kidney failure, waseme tu ya Raila ndio ina match tu. Kama hajakupea unakufa. Hawezi kupea. Kwani yeye ndiye anataka kukufa? Yeye ndiye anataka kukufa. Then wewe unasema eti akisema hata ufukuze bibi yako unaweza fukuza bibi yako. Let us focus. Tuko na future after this politics. Kesho pia iko. Mtoto yako ataangalia video yako. Eti kumbe babangu alikuwa tu ng'ombe hivi. Eti Ruto tutam. Ruto tutam. Unajua sometimes nakasirika sana Mr. Speaker. Lazima tu focus na maisha yetu. Tusiangalie 1300 yenye tunapewa sahi. Tuangalie generation yenye inakuja. Tuko na generation, we have life after death. Mtoto mwenye utazaa atakuja na kuwe na maisha pia. Lakini kama una support Ruto, una destroy maisha yako na una destroy maisha ya mtoto wako. Eti two term, eti stima inawaka hadi kwa matako ya nini ya mto. Na hakuna stima Siaya County. Insecurity iko kule Siaya County. Eti sisi tuko kwa serikali, tuko na stima, tuko na finance. Makumbafu nyinyi. Lazima mfocus. Ruto ni one term. One term.
So mtazamaji, ndio maana nimekuwa nikikwambia kwamba William Samoei Ruto anafaa kuwa makini sana, hafai kutegemea watu wa Nyanza region 100% kwa sababu hao ni watu ambao ndio wanampenda Raila Odinga, lakini hawako interested kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na hawako interested kumpigia kura William Ruto mwaka wa 2027. So anafaa kuchunga sana kwa sababu wanaweza wakamuenjoy unless the last minute wakaja kumwacha kwa mataa, mtazamaji wangu. Na hii ndiyo jambo ambalo linaonekana wazi wazi kwamba huenda hawa viongozi ama huenda hawa watu wa ODM wakakuja kumwacha William Samoei Ruto mahali pabaya sana. Kwa sababu mtazamaji wangu, sasa hivi tukiongea ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto tegemeo yake pekee ni Nyanza Region, na kama Nyanza Region watakosa kumpigia kura William Ruto, basi mambo ya William Ruto yatakuwa yako hatarini sana. Kama watakosa tu kumpigia kura William Ruto, mambo yake yatakuwa hatarini sana, kwa sababu alikuwa anategemea Mlima Kenya na Mlima Kenya ndio hao wameweza kuondoka. So amebakia na option moja tu ambayo ni ya Nyanza Region, na imagine sasa watu wa Nyanza Region wampigie kama 20%, wale wengine wote wapige sehemu tofauti. Unaniambia mtazamaji wangu, hizi kura zitatoka wapi? Hizi kura za kutosha William Ruto awe re-elected zitatoka wapi? Kwa sababu tunajua watu wa Mlima Kenya ndio walichangia kwa kiasi kikubwa William Ruto kuwa president, tukiongea tu ukweli bila kuegemea upande wowote, kwa sababu kura nyingi ambazo zilimpitisha William Ruto zilitoka upande wa Mlima Kenya. Sasa hivi Mlima Kenya hakuna. Ukienda Kisii ambapo pia walimpigia kura William Ruto kwa sababu ya kina Osoro na wengine, sasa hivi mtazamaji wangu, Kisii iko na Dr. Fred Matiang'i, so inamaanisha kwamba hawawezi wakamsupport William Ruto. Ukienda Coast ambao walimpigia sana William Ruto, unaangalia watu kama Mohamed Ali wameanza kujiondoa ndani ya Kenya Kwanza, so inamaanisha kwamba Coast pia haitampiga kura vile walipiga William Ruto. Ukienda Western ndio hiyo kina Malala wako huko wanafuruga, kina Natembeya, kina Salasya, watu wengi sana ambao wanafuruga upande wa Western Kenya, kwamba hizi zile kura ambazo walipata ama zile kura ambayo William Ruto alipata huko hawezi akazipata tena. Ukija hapa jijini Nairobi ndio hao kina Babu Owino wanafuruga kila kona, kina Edwin Sifuna, kwamba zile kura William Ruto alizipata Nairobi hawezi akazipata tena. Ukienda Ukambani ndio huyo Kalonzo Musyoka. Sasa mtazamaji wangu, hebu niambie tu, hata wewe ukiangalia tu, ukifanya mahesabu yako, unadhani kama sasa hivi William Ruto amebakia na option moja tu ya Nyanza Region, ambapo pia itakuwa ni kibarua kigumu kuweza kureplace Mlima Kenya na hizo sehemu zote nimekutajia, ili William Ruto hawe re-elected. Alafu mtazamaji wangu niambie sasa, watu wa Nyanza Region waseme kwamba hawatamsupport William Samoei Ruto, unadhani kwamba William Samoei Ruto ataweza kuwa re-elected kweli? Itakuwa ni vigumu sana kwake Rais William Samoei Ruto kuwa re-elected katika uchaguzi wa mwaka wa 2027, lakini tungoje tuone, pengine mambo yanaweza yakabadilika hapa mbele 2026, huenda watu wakabadilisha mawazo na wakaamua kumpigia kura William Samoei Ruto. Pengine William Ruto huenda akafanya mambo ambayo alikuwa amepromise wa Kenya na Wakenya waamue kumre-elect 2027.
Tutaona vile mambo yatakavyokuwa. Sijui una maoni gani na mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.